Kitui County is known for its harsh climate, but in the midst of the dry parched land lies a wonder. The region hosts one of the most scenic places, the Nuu Hills in Mwingi East, whose waters locals believe have mythical powers.
Stashed in the middle of the grueling desert-like habitat of Kitui is a dazzling wonderland, springs of life in a listless, more drier parts of Mwingi East. From the Nuu Hills flow 13 springs, with each capable of filling a river with water. The hills are also home to various bird species, perhaps attracted to the clear spring waters. The waters are not to be disturbed. The residents believe they have mythical powers.
Kukanyangwa na wanyama huku ama kuachilia wanyama wakanyange eneo hili ambao maji yanatoka ni kumaanisha maji yaishe. Na hii maji toka enzi za mababu huko zamani za kale huwa hayaishi, kutoka Januari mpaka Januari hayaishi, lakini sasa tunaona ajabu yanazidi kupungua.
Water from the springs now benefit more than 30,000 residents of Nuu Ward with their 50,000 animals. But residents worry that the springs are being overexploited, and as a result, the waters have drastically reduced.
Maji ya Mola ni mingi, lakini kuna sources zingine hapa bado hazijachukuliwa. Kuna laini kwa hapa juu inaitwa Kakendo. Ni mahali kuna maji lakini iko stagnant. Haijachukuliwa hata tangu dunia iumbwe.
Hii area tukiitunza vizuri, kwa kweli itasaidia watu wengi na maji itakuwa kwa wingi. Naona wananchi wameanza kufensi pande na kukatakata miti, lakini naomba na kuwauliza wananchi wa hii area wasikatekate hii miti, maanake wakikatakata miti ni kwamba hii maji pia itaanza kuisha.
To protect the waters, the area's leadership had proposed to create a 1-kilometer buffer zone around the foot of the hill to preserve what the people here say is God's gift to them.